Ayaya, ayaya.
Huyu aendi.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnaendelea kunipea. Karibu tena kwenye wiki nyingine ili tuweze kuambizana ukweli wa mambo ulivyo katika taifa letu la Kenya, ikiwa imesalia siku 357 tuweze kufika kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Je, wewe ni team one term ama ni team two term? Niambie hapa chini. The aftermath of Homa Bay attack ni mbaya sana. Aftermath ya Homa Bay attack, Linda Mwananchi attack, mtazamaji wangu, ni mbaya sana. Mali yaliharibiwa ya viongozi wa Linda Mwananchi, na nimejiuliza maswali usiku mzima wa kuamkia leo, siku ya Jumatatu tarehe 17. Je, tuko Kenya? Na je, baadhi ya viongozi wako juu ama wao sheria haina mkono kwao? Are they above the law? Kwa sababu wapenzi watazamaji, magari 6 yalichomwa moto, watu wakapigwa mapanga, wako hospitalini, viongozi wakanyang'anywa simu zao. And you want to tell me that tuko Kenya na serikali ipo, kipindi ambapo Opondo Kaluma aliweza kusema ama aliweza kuzungumza mbele ya kamera eti kwamba ameweza kuweka mapikipiki na magari mafuta ili wananchi waweze kutandikwa, wale ambao wanasema one term upande wa Homa Bay.
Because from today, kochakore gi sani, wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ato ang'ata mawacho ni one term ukal kode. Ukal kode. So ka in e iwa ka, kata in dereba, isetiyo tich makocha, ineno ka tek ok inyal chiedho kodwa chiedho mar rito luor mar thurwa ni. Lal itim ang'o? Build a room for ng'ama iluongo ni Gachagua ka. Sama wantie ni, wasechiwo direction. Hotel kotel, ot ka ot, mane gisechako bute, wadhi chako go peksen kochakore sani.
Is Gladys Wanga and Peter Kaluma above the law? Those are the questions that we must answer. Pauline Njoroge, hizi ni taarifa ninakuletea mtazamaji wangu. Pauline Njoroge, yeye kama mmoja wa viongozi ndani ya Linda Mwananchi akaanza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. In the melee, they would wait for a car to get stuck, then surround it badly, beat up the occupants, cut them using machetes, and burn the car to ashes. Some members of our team, as well as members of media, sustained serious injuries and lost their cars this way yesterday. Yaani unaona Pauline Njoroge anatueleza kwamba ikiwa yeye ni miongoni mwa viongozi wa Linda Mwananchi, anatueleza kwamba wale wahuni walikuwa wanasubiri, kwa sababu wale wahuni walikuwa wengi, walikuwa wanasubiri the convoy of Sifuna inaingia ama inakuwa surrounded na wahuni ambao wako na mawe, wanasimamisha lile gari, wanalitandika, wanachukua mapanga, wanakata viongozi na the occupants, kisha wanachoma hilo gari moto. Wapenzi watazamaji, Let me ask you, is there any difference between the 2007 and what happened yesterday in Homa Bay? Kama hawa wahuni walikuwa wanatumia mapanga kukata wananchi. Pauline Njoroge vile vile akaja akasema hivi, just to let our Linda Mwananchi supporters know that Abigail Gikonyo is well and safe. She managed to escape when the car she was in was surrounded and later burnt down. Unaona, huyu Abigail Gikonyo aliweza kunusurika kifo kidogo achomwe. Bungoma women rep aspirant Agneta Mwangale has also been found and she is safe. Alitoroshwa. Additional note please. Hiyo ni mambo mengine ya kusema kwamba pesa zisitumwe kuelekea kwa simu ya Abigail ambayo aliweza kupokonywa. Ramogi FM, jinsi ambavyo unaona hapo, wakakuja wakaandika kwenye chapisho ambalo nita ali explain. Geche 6 ne owang kodi rowere moko en campaign ma Linda Mwananchi e boma ma Homa Bay. Hapa ninafikiri wanaeleza kwamba magari 6 hapo jana yalichomwa yakawekwa moto kwenye kampeni ya Linda Mwananchi. K24 wakaripoti hivi: A MediaMax Network Limited vehicle was on Sunday, August 16th, 2026 burnt and the media equipment vandalized and stolen after goons attacked journalists covering Linda Mwananchi rally in Homa Bay. The double cabin vehicle was set ablaze as Linda Mwananchi leaders attempted to access Homa Bay town, while several pieces of equipment were vandalized and others stolen at around 7 p.m. Cameraman Francis Mwangi and Ivan Sokeyo were among those attacked while carrying out their journalistic duties. Mwangi sustained serious injuries and was rushed to hospital for treatment. Unaona mtazamaji wangu, gari la K24 liliweza kuchomwa, makamera yakaibiwa. Kama ulikuwa makini, kwa wale ambao tulikuwa tunafuatilia hii live stream ya Linda Mwananchi kupitia K24, at around 7 p.m. kamera ilienda off. Hiyo ndio wakati ambao tunaelezwa kwamba kamera ziliweza kuibwa. Unaona, magari yakawekwa moto. Imagine, that is a country we are. Number 3, tukaelezwa kwamba Governor Natembeya's public address system vandalized and burnt to ashes in Homa Bay town by Honorable Gladys Wanga. This is not the country we need. This isn't a generation our forefathers brought up. This is not the freedom we fought for. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, Raila Odinga alikuwa miongoni mwa yule ambaye aliweza kupigania kitu ambacho kinaitwa demokrasia. Demokrasia ni pale ambapo unaweza ukauza kampeni zako, iwe one term, iwe two term. Let me ask you, hizi ndio akina mababu zetu walipigania, akina Jaramogi Oginga Odinga, akina Raila Odinga, haya ndio walipigania. And we have some other MPs like Peter Kaluma who are celebrating what happened yesterday. Mambo ni mengi, naomba unipe wakati nikueleze. TV 47 wakaandika hivi: 6 vehicles were burnt to ashes following violent confrontation in Homa Bay during Sunday, August 16th rally, pitting the Linda Mwananchi team against a group of youths. Imagine, yet the DCI has nothing to say. NCIC is still preaching and careful, careful not to mention names of the culprits like Opondo Kaluma, And Governor Wanga. A while ago, Mukurweini MP John Kaguchia said something that was deemed inciting. He had to spend a night in a TV station because of the dramatic arrest that was going on. Why is Homa Bay treated differently? Or because they are singing William Ruto two term? I want to show you an aftermath of Homa Bay attack. Umesikiliza magari sita yalitiwa moto. Umesikiliza wengine walikuwa nakatwa na machete. Ninakuomba uweze kuangalia hizi kanda mbili tatu, uweze kuona the aftermath, alafu ninarudi tufanye conclusion.
Kata ka gibiro. Wow, this is tourists. It's terrible. Very terrible. This is what the goons have done for this hotel. You can't imagine. This is the hotel. The giant hotel. Now, take a look at this. Hii ni kitanda. They were removing it. You see? You see? Look at this. It's terrible. Ni mbaya, eh? Bob, acha nichukue chukue hii nisukumie mzee.
Kumbe umepiga marisasi yenyewe.
Funga ndio jamaa amefanya tear gas itaka kumaliza hapa ndani.
Ni mawe.
God, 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 God. Aya ya. Aya ya.
Huyu aendi. Ah. Na ni pick up nzuri. Akakulinga muno.
Na naitwa Kidero Jasuba, narudishia Mungu shukurani. Kitu yenye tumepitia leo, Mungu ndo anajua. Na mimi nataka niambie waheshimiwa wetu wenye natoka in Homa Bay, hiyo tabia mmeanza hiyo, mmeingiza kidole kwa matako yetu. Hamwezi kuwa tumefanya rally zote, tumeenda Nyandiwa, tumerudi, tukaenda Sindo, tukamaliza. Tukifika hapo karibu na unataka kuingia nini Homa Bay Town, mmefunga barabara, mmeweka hadi miti kwa barabara, na mmechukua mapistol mmepatia vijana, mmepatia hadi matia akasema watutupe. Mimi nataka nikuambie Gladys Wanga, Gladys Wanga, acha nikuambie kitu moja. Kitendo umefanya leo, wewe kitu fanya, asante, Mungu akubariki. Na mimi nataka nikuambie leo, kutoka leo kampeni Homa Bay Town peke yake, lakini in Homa Bay pale inaitwa Mbita huko, ukienda wapi usiikanyaga, ukienda tutakuingiza kidole kwa matako. Mimi nakuambia sijai kuongelesha vibaya, lakini leo kuja uone venye ameharibu magari za watu bro, angalia gari ya mtu unaharibu hivi kwa sababu umepatiwa watoto wa watu 10,000. Ona unatumia hadi maskari, ona gari ya watu venye imeharibika, ona gari ya watu, ona venye gari ya watu inaharibika. Gari imekukosea nini? Mtu ako na freedom ya kuuza speech yake. Ani kuna Orengo si Wajaluo, Babu Owino si Mjaluo, Sifuna amementiwa na Raila Amolo Odinga, na Raila Odinga alituacha. Raila kwa hii tumia mtu aenda apige mtu. Kwa nini sasa Raila amekufa? Ndio sasa sisi tunatumika vibaya kama Wajaluo, tunatumika vibaya. Wajaluo, mimi nawaambianga kila siku, na siku moja mtanikumbuka. Mwanasiasa sikutumie uende uharibu kitu ya mtu. Sasa mnaharibu gari ya mtu, wewe mwenyewe unatembelea sweta moja kama mganga. Una gari, wewe unafikiri gari ni ya pesa ngapi?
Hii gari mimi ni mtu wa garage. Hii bumper peke yake inakosa around 100 to 50,000. Only bumper, taa hujaweka. Hujaweka windscreen, hii screen on 50, nini 15,000.
Asante sana, mi ni Songa Songa Kennedy. Kwanza mi nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kitu tumeona Homa Bay. Mimi let me congratulate Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo, Natembeya na wale wote. Angalia vile gari yetu imefanya ni hii yote. Ilikuwa mawe juu ya mawe, mawe, panga, nini. Kiangalia vile gari imepigwa. Kiangalia hii gari, yaani hakuna hata kitu. Second to that, nataka congratulate driver yetu. Akia Mungu, huyu ndugu ametusaidia. Unaona huyu mwanaume, bila huyu mwanaume hata mimi ningekuwa mchari sai au magoons walituweka katikati. Huyu ndugu yangu akacheza kama yeye, bado tunasema tamu ni moja.
Bado tunasema tamu ni tamu ni moja.
Lakini nataka kumwambia Gladys Wanga, hii kitu natuchezea ni mbaya sana, na kitu jue vile tulikuwa nataka kuingia Homa Bay, Babu ameingia na timu Linda Wananchi wameingia na Gladys Wanga. Kitu jue, masaa unapiga Sifuna unapiga Waluhya, masaa unapiga Natembeya unapiga Waluhya, ukipiga Kibagendi unapiga Wakisii, Onyonka Wakisii, umepiga mpaka Wakamba. We mwenyewe utaenda kupiga kampeni wapi? Utaenda kupiga kampeni wapi? Nataka kumwambia masemeji, hata yeye pia akikuja huko, yeye pia akikuja huko afanyiwa tu hivyo. Huyo sahi sasa tujui stori zake. Huyo mama, huyo Gladys, huyo Sulu, huyo ni mama mwingine fala sana, sijawahi ona mama mjinga kama huyo. Lakini malipo ni hapa hapa, malipo ni hapa hapa, hatutakubembeleza.
This is our car that's been vandalized. My luggage, our luggage was here, it all went. These are the lights. There's blood. Let me come back. Okay, funga door. So this is the car. Look at all this blood. This is our car.
This is our car.
This is, let me just put the flash.
This car left Nairobi in very good shape. Look at how we have been hit.
That is too low.
We have been beaten. We have been stoned.
This is governor, your governor called Gladys Wanga.
This is the works of Gladys Wanga. Look at blood on the door of the car.
This is her car.
Look at blood on the door of the car.
And
Look at this car.
then look at that.
Whether we are thieves. We simply went
And this is a live bullet. It hit, I was seated right next here. It hit the chuma and riveted.
This is Kenya, and this is This is what is happening to us as Kenyans.
These are things that were being shot by civilians. Civilians who had guns, civilians who had the red tear gas, the one that you guys I showed you, who were attacked by cops.
Going to Homa Bay has costed us
A cop who was fully clothed in uniform was throwing stones at our car. So this is how, this is what your governor has done.
Yeah, our things have also been stolen. All the bags that we came with, our phones.
This is what democracy has become.
I want to make my conclusion like this. Kindly tusiruhusu taifa letu la Kenya lipelekwe nyuma, alipelekwe pale ambapo tulipokuwa 2007. Mimi ni muhusika mwenye aliweza ama mimi ni manusura wa 2007 violence. Let me tell you the truth. Mimi ni manusura wa vita vya 2007. Mimi, mama yangu na ndugu zangu wawili ni manusura wa 2007. And whatsoever happened in 2027 or 2007 violence hatutaki iweze kujirudia. 2007 watu walikatwa na mapanga, nyumba zao zikachomwa, magari yakachomwa. You have seen what happened in Homa Bay. Magari ya viongozi wa upinzani yalichomwa moto, kamera zikaibwa. Yet we have some MPs who are celebrating whatsoever happened yesterday. We have some MPs Who are now blaming the Linda Mwananchi kipindi ambapo walionywa, mbona hawakusitisha ziara yao kuelekea Homa Bay? Wananchi wa Homa Bay sio wabaya. In fact, 90% of the Homa Bay occupants, they are in one term. But we have some few stupid goons ambao walilipwa wakachoma magari, wakakata wengine na mapanga kwa sababu walilipwa shilingi 100 na viongozi. Let me give you a snippet of 2007, what happened. In 2007, we had some leaders like Peter Kaluma who were inciting the Kalenjin against other communities. I'm telling you the truth. Some of those leaders who were inciting the Kalenjin against other communities, they are in the power as we speak right now. Some of us, we were somehow kids. Tulijificha ndani ya majani chai. Kwa wale ambao mlikuwa Kericho mnaelewa. Na Limu, ilikuwa Kericho na some of those places. Tulijificha ndani ya chai. Tulikuwa tunanyata ndani ya chai. Imagine hata usitingize majani chai uonekane uko pale, kwa sababu utapigwa mshale, kwa sababu unaweza ukapigwa mkuki, kwa sababu unaweza ukachomwa. Tulitorokea mpaka kwenye kituo cha polisi, Kericho Police Station 2007. From there tuliwekwa kwenye magari ya polisi, tukapitishwa Sondu, tukapelekwa mpaka Ikonge, tukamwagwa kama kokoto, kama mchanga. 2007. Hatutaki mahala ambapo tulikuwa 2007 Kenya yetu irudi pale. Iwapo Kenya yetu William Ruto angekuwa anajali Kenya hii yenye ametuambia tu kwamba ameunganisha Kenya from north up to the south, from west up to the east, viongozi kama vile akina Gladys Wanga, Peter Kaluma wangekuwa wamelala ndani as we speak, ama wangekuwa wameandikisha ripoti. President Ruto hawezi akanyamaza eti kwa sababu wanampigia kampeni za tutam, wengine wakiuawa, wengine wakipigwa mapanga, wengine mali yao yakichomwa. What about hawa wenye walichomewa mali yao, hawa wenye walikatwa na mapanga, na wao wakitaka kulipiza kisasi? Do you think Kenya yetu tutakuwa na amani? The DCI, they are toothless, lakini wanaweza wakatafuta watu kama vile akina Ezra na Wakenya ambao wanakosoa serikali, lakini wale ambao wanachomea mali viongozi wa upinzani, they are being called heroes. We cannot continue like this. I'm giving you my words. We cannot continue like this. Whatever happened in Homa Bay is a recipe of chaos in 2027. Trust me. Iwapo hii serikali ya William Ruto haitaweza kuchukua hatua na wale viongozi ambao walipanga wahuni wakamatwe, Kenya yetu itachomeka. Na hawa viongozi ambao wana incite wananchi tuweze kupiga wananchi wenzetu, tuweze kupiga ndugu zetu, watapanda ndege, watatoroka, waende nje, waende kujivinjari. I don't know what is your take. May God bless you. Tafadhali tusifurahie kenye kili happen, kenye kilitendeka Homa Bay. Some bloggers of bread based, sijui ni bread or blood based government, like my brother, mnamjua hao wenye wako kwenye payroll ya Raymond Omolo, they are celebrating whatever happened in Homa Bay. May God forgive them. We cannot continue like this. My brother YouTuber Mwenye ni kiongozi ambaye tunasema kwamba is our mentor, ameacha kutetea wananchi, ameingia kwenye serikali ambayo inamwaga damu, nao anatetea serikali. My brother hapa mnamjua, maybe some of you you know him. He's attacking the Kikuyus, he's attacking the Linda Mwananchi, he's attacking the opposition, but he cannot condemn whatever happened in Homa Bay. Karma is a bitch. Ile siku ambayo mtu kama yeye atajipata kwenye hii mambo ambayo ilitendeka upande wa Homa Bay, siku moja yenye atajipata ndio atajua kwamba kufurahia viongozi wengine wakiumizwa ni vibaya. May God bless you.